Vijana power! Wamama hai! Wazee hai! Hai! Mko salama Kericho? Mimi ndio ninaitwa Kasmuel McOure, ule Gen Z mwenye mliona huko ile 2024 wakati ya maandamano. Hii ni mara yangu kukuja mkutano ya chama, mara yangu ya kwanza kuja mkutano wa chama hapa Kericho. Kericho naona chama iko imara. ODM! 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 Mimi pia kama mnaweza kumbuka, kwa mwaka ya baba ya mwisho, kwa hii vijana wote, mimi nilikuwa rafiki ya baba sana. Na nimekuja niwaambie pole, mmepoteza kiongozi wenyu. Kwa ndugu yangu mkubwa Sala, ndugu yangu mkubwa Sala, ningependa kushukuru sana kwa urafiki ambao ulifanyia baba yetu na kiongozi wetu Raila Odinga. Okay. Asante. Asante. Ndugu yetu mkubwa Sala, asante kwa ile heshima ulifanyia kiongozi wetu wa chama. Sisi tunajua urafiki wako ambao tulikuwa karibu na yeye, tunakujua vizuri na tunakutambua. Tunashukuru na pia umezidi kusimama na chama. Delegates wa Kericho, nataka niwapatie tu, nipatie dakika 2 peke yake. Na delegates wa South Rift yote, Kericho, Bomet. Kama kuna mtu ambaye alikuwa na shida kubwa sana na Rais William Ruto, ni mimi bana. Hakuna haja niwadanganye. Kama kuna mtu alikuwa na shida kubwa na rais, ni mimi.
Na mimi.
Na wewe, na wewe. Na wewe Gen Z. Lakini wakati nilikaa chini na Mheshimiwa Raila Odinga, sisi ndio tulienda tukapigana, sisi vijana, mpaka hii broad based ikakuja. Kweli uongo? Kuna viongozi ambao kazi yao ni kupiga vifua Nairobi. Wanasema vile watatupeleka maandamano, maandamano yao imeletea chama nini? Hiyo ndio swali mimi nauliza tu kwa unyenyekevu kama kijana, kwa sababu vile mimi na huyu ndugu yangu tulitoka, ndio hii sasa unapata Article 37, tunaweza kusanyika hapa kama tumevaa chungwa na tulindwe na serikali ya Kenya. Ilikuwa inawezekana hapo awali? Ilikuwa inawezekana? Na ndio maana ninasema sisi tutasimama na Daktari Oburu Oginga. Hii mambo ya broad based hakuna mtu mwingine chama anajua, ni sisi vijana. Mimi nitaongelea broad based. Unaona hapa nimevaa t-shirt imeandikwa tekeleza 10 point agenda. Ni sisi tulitafuta hii broad based na tulitafuta kwa nguvu sana. Ndio maana tunasema ni sisi tutaamua ni nani anailinda. Na nawaambia, nawahakikishia kwamba Dr. Oburu Oginga ndio kiongozi ambaye sisi kama vijana tumesema atalinda hiyo broad based. Wakati Musa kwa Biblia alikuwa anaenda kuongea na Farao, Musa alikuwa na miaka ngapi? 80. 80 years ndio wakati wa kwanza Musa alienda kuongea na Farao. Jaramogi Oginga Odinga akiwa enda akitetea nchi na Young Turks wakiwa nyuma yake. Jaramogi ambaye ni babu ya ndugu yetu mkubwa Jaoko alikuwa na miaka ngapi? 81 years. Mimi nikikutana na baba Raila Amolo Odinga sikukuwa mjinga, alikuwa na miaka mingapi? 80. Sasa ninawaambia nimekutana na Daktari Oburu who is barely 81 years. Sijapotea na sitawapoteza. Wale viongozi ambao wako Nairobi kazi yao ni kusema tuende maandamano na huku wanapinga kotini watu wetu wenye wameuliwa. Si wamama nyinyi ndio mmezaa watoto. Watoto wenu wanauliwa na polisi na saa zile tunatafutia hao fidia, wengine wanatuambia wanatupeleka maandamano. Mtakubali? Ndio maana nasimama na rais. Na rais jana akiwa Kisumu alisema hata makoti ikimkataza aje, yeye bado atahakikisha watu ambao walipoteza maisha wakipigania demokrasia watalipwa. Hey! Sasa mimi rais akishafanya hiyo, na kwa 10 point pia inasema mambo ya inclusivity. Sikukuwa najipigania kiti, haikukuwa yangu. Tuko na waziri hapa ambaye tunaweza ongea na yeye. PS pia tumepatiwa, kuna kijana mwenzetu Fikirini. Si lazima ikuwe sisi. Sisi watu wa chungwa si watu ambao tuko na tamaa. Sisi ni watu tunaopigania demokrasia. Delegates wa South Rift, huyu ni mtoto wenyu ambaye ni rais. Hii ni mara ya kwanza ambayo vijana tuko na sauti, na nashukuru ndugu yetu mkubwa Sala. Lazima tuone vile tutatengeneza hii serikali ambayo inakuja. Na hawa wanasiasa ambao wanataka kupatia Dr. Oburu conditions, daktari ambaye ni party leader Dr. Oburu Oginga aende azungumze na William Samoei Ruto ambaye ni rais at their level. Sisi huku chini tupange, tuseme delegates tunataka hivi, Aspirants wanataka hivi, vijana haitaki, wakisimama na chama, ikifika wakati ya nominations unaambiwa wapi makaratasi. Nominations ikuwe free and fair, wanaume wakutane, tuunde serikali, si ndio? Na sasa ndio maana nawaambia, nawahakikishia kwamba tutatembea na Dr. Oburu Oginga na tutatembea na Rais William Samoei Ruto. Tutashikanisha hii vijana ya ODM wa hizi chama zote, tusonge tuhakikishe kwamba chama chetu hakitakuwa katika baridi tena. Sawa sawa. Nao viongozi ambao ni wabunge, wakati kuna mwingine hapo ambaye kazi yake tu ni kupiga rais. Building ikianguka huko Nairobi haongelei, mambo ikifanyika Nairobi haongelei, lakini wakati sisi tunataka kuongea mambo ya kutengeneza serikali, sasa Sifuna ati amepata sauti. Hiyo mtakubali? Unapata kwamba Sifuna anaenda anakaa huko na akina Gachagua, anapatia Gachagua mahakikisho. Mtawakubali kufanya kazi na watu kama hao? Watu ambao wanasema kwamba ati wanataka kuita NDC. Sisi ndio delegates. Sisi ndio delegates, na hapa Kericho tukiwa hapa kama delegates wa South Rift, tunasema party leader ni nani? Party leader ni nani? Sasa vile NDC inaenda kuitwa, nataka ulinde kura yako wewe kama delegate. Nataka tuwaibishe hii watu yote ambayo wanataka kukosea watu heshima na kukosea demokrasia yetu heshima. Party leader tutachagua nani? Party leader tutachagua nani? Mimi sitaki kusema mengi, lakini nawahakikishia kwamba sitakuwa na uoga, tutaendelea na hii vita ambayo watu wanajaribu kuleta hapa kwa chama haita succeed. Kama wanataka kuita NDC kesho asubuhi, party leader nani? Oburu. Wakiita kesho kutwa, wakiisha Monday, party leader wetu ni Daktari Oburu Oginga, na msimamo wetu kama vijana 2027 tunatafutia nani kura? Pale kwa rais ni nani? Rais sisi tunasema aje? Na tutatembea nchi mzima. Huyu ni mtoto wenu. Kama amekosea muone vile mtamlinda. Mimi kama mimi nimebadilisha. Unajua mtu mwenye hana akili pekee ndio hawezi badilisha akili. Kama mimi nimeangalia mambo ya compensation, rais amesema ataangalia. Ile barabara ya Rironi amesema rais ataangalia. Watu ambaye wali vijana kuungana kukaa hivi chini, rais amesema itawezekana. Sasa bado tunataka kuharibu hii kitu. ODM, kwani kazi yenu itakuwa tu kuenda kwa barabara kuuawa? Hiyo ndio kazi mnataka? Ati huwezi tembea Kericho na wewe ni mwanachama? Hapana, kuanzia leo lazima tukuwe na uamuzi. Na nawaambia vile niliwahimiza vijana wenzangu, kama hatutakubali kufanya kazi na hii serikali, tutabaki nje. Na mnataka kubaki nje tena? Haya, kwa hayo machache na hayo mengi nataka niwashukuru na niseme ndugu zangu wakubwa, Bwana Jaoko Omosh na ndugu yetu mkubwa Sala, wewe shikilia tu party leader. Kuna hii mnaona watu wanakutusi pahali wanakutafuta, hiyo tuachie. Hiyo si level yako. Level yako kaa huko usaidiane na daktari. Hii wabunge wadogo wadogo wenye wanajiita youthful, mimi ndio youth na wewe ndugu yangu msema kweli, watu waachie hii siasa ndogo ndogo. Sala, tukitafuta kura Nairobi itatushinda? Kama Nairobi inaweza kutushinda kama vijana? Hao watu wenye wanapiga kelele wanaweza kutushinda Nairobi? Tukirudi huko na nyinyi hapa mnafikiria tutashindwa? Mtu asijaribu kucheza na chama. Na kuanzia leo tunasema kwamba party leader ni Dr. Oburu, na Mungu aweze kuwabariki. Asanteni.